Aliyekuwa msemaji na mhamasishaji wa klabu ya Young Africans kutokea Tanzania, Haji Sunday Manara ameamua kuingia studio na kutoa nyimbo katika kipindi hichi cha mfungo wa Ramadhan. Haji Sunday Manara aliyejitolea umaarufu zaidi katika soka kupitia mtindo wake wa usemaji wa klabu kubwa na kongwe nchini Tanzania, yaani Simba na Yanga. Hivi sasa ameamua kugeukia ama kuchukua nafasi na muda wake katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani kuimba kaswida ili kumtukuza Mungu wake. Kupitia Instagram akaunti yake ameposti picha akiambatanisha na ujumbe uliosema kuwa ameandika mashallah, akiongeza na emoji aliandika niliahidi ndani ya Ramadhani hii kutoa na kuimba kaswida, kwenye mabano akiweka nyimbo kaswida maalum ya mwezi huu mtukufu. Alhamdulillah, jana mimi na vijana wangu ambao ni mabingwa kwenye hizi kazi tulikamilisha kazi ya kurekodi na inshallah tutaachia mchana. Kaa standby kusikiliza karma nyingine za waja wa Mungu. Voko kweli zinakuja kutoa onyo sahihi. Akimalizia na emoji za moto ya kuonesha fire ama moto ya kwamba iko kitu kinachoenda kuachiwa kitakuwa ni kikubwa kweli kweli. Hii itakuwa ni kwa mara ya kwanza kabisa Haji Sunday Manara akijihusisha na mambo ya mziki, kwa sababu amejipatia umaarufu sana kupitia soka na watu wengi wakimtambua kupitia soka. Hata baba yake alikuwa ni mchezaji mpira akitumikia Yanga na Simba pia, inaelezwa hivyo. Lakini hivi sasa Haji ameamua kugeukia pia kwenye mziki akienda kumtukuza Mungu wake. Kama ni mwendelezo tutapata kuona baada ya kuisha hii Ramadhani kama kuna kitu kipi ambacho atakuja kutupatia, ama ametoa tu ngoma kwa ajili ya kumtukuza Mungu wake kwa ajili ya kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe na YouTube channel ya Locha Media. Mpaka pale wakati mwingine.